Pray.
Tutazidi kuomba.
Let's pray.
Na tuombe.
Dear Holy Father, great and mighty God,
Baba mpendwa mtakatifu, Mungu mkuu, mweza yote,
the Father of our Lord Jesus Christ,
Bwana wa Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
I thank you this hour, Lord,
na kushukuru lisali hii Bwana,
for the Sabbath day
hata kwa siku ya Sabato na hata kwa kanisa lako.
and for your church. Oh God of glory, I thank you for the sacrifice of praise that has been offered unto thee from this morning.
Mungu wa utukufu, na kushukuru hata kwa toleo la sifa ambalo limetolewa asubuhi ya leo kama dhabihu.
Thank you, O God, for every sacrifice that these thy children have offered unto thee.
Asante kwa kila dhabihu ambao hawa watoto wako wamekutolea Bwana.
Thank you, Lord, for the Holy Ghost.
Asante Bwana hata kwa Roho Mtakatifu.
Thank you for the power that is in your name.
Asante kwa nguvu iliyoko kwa jina lako.
I give you and I pray that you have your way in this service
Na naomba kwamba uwe na mwenendo wako katika ibada hii ya leo,
and bless these thy children greatly by the Holy Ghost.
na ubariki hawa watoto wako kwa njia ya ajabu hata kwa Roho Mtakatifu,
Let them receive from you, Father.
na wapokee kutoka kwako Bwana, na wasikie sauti yako.
Let them hear your voice. Oh God, feed their souls with the word of truth.
E Mungu, lisha nafsi zao kwa neno la ukweli,
Strengthen those who are feeble.
tia nguvu walio dhaifu,
Comfort those who need to be comforted.
hata wafariji wanaohitaji faraja,
Lift up those who need to be lifted up.
inua wanaohitaji kuinuliwa.
Have your way
Pata mwenendo wako,
and pour thine spirit upon your word.
ukamimine Roho wako kwa neno lako,
And let every soul who is here be blessed.
na kila nafsi aliye hapa abarikiwe.
For in Jesus' holy name I pray.
Naomba katika jina la Yesu Kristo,
Amen.
amina.
Amen.
Amen.
I greet you all in the holy, mighty name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you again in the name of the Lord.
Na wasalimu tena katika jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
You may have your seat
Mnaweza kuketi
as we continue.
tunapoendelea.
Amen.
Amina.
It's good to see you.
Vema kuwaona.
It's good to see you here today.
Ni vema kuwaona hapa siku ya leo.
It's good to see you here today.
Ni vyema kuwaona hapa siku ya leo.
The Church of the Living God.
Kanisa la Mungu aliye hai,
In the Church of the Living God,
mkiwa katika kanisa la Mungu aliye hai,
the ground and the pillar of truth.
mnara na nguzo wa ukweli.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Let's say amen.
Na tuseme amina.
Do you have any voice? Do you have any strength?
Je, mko na sauti yoyote? Je, mko na nguvu yoyote?
Let us say amen.
Na tuseme amina.
Say amen once again.
Na mara tena mseme amina.
Say amen again.
Mara tena mseme amina.
Say it freely.
Sema yote kwa uhuru wote.
You've got to be free.
Unafaa kuwa mwenye uhuru.
You've got to be happy.
Unafaa kuwa mwenye furaha.
You've got to rejoice
Pia unafaa kuwa mwenye anabubujika
in the presence Of our Lord,
katika uwepo wa Bwana wetu,
in the presence of the living God.
Katika uwepo wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I thank God for every soul who is steadfast in the faith.
Nashukuru Mungu kwa kila nafsi ambaye amesimama kwa imani kwa Mungu,
Steadfast. Who is steadfast.
Aliye imara.
Amen.
Amina.
Not all people are steadfast,
Sio watu wengi walio imara,
but there are people that are steadfast.
Lakini kuna watu walio imara.
It's good to be steadfast in the faith
Ni vema kuwa imara katika imani
and focus
na kuwa mwenye kulenga ama malengo mahususi,
to fix your eyes upon Jesus,
ukikazia macho yako kwa Yesu
who is the author and the finisher of our faith.
Aliye mwanzilishi tena mkamilishaji wa imani yetu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu,
The captain of our soul.
Jemedari wa nafsi yetu.
Amen.
Amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can turn to First Peter.
Tunaweza geukia Petro wa kwanza.
First Peter.
Petro wa kwanza.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
First Peter chapter 4
Petro wa kwanza sura ya 4
and the verse is verse 12.
Mstari wake wa 12.
Amen.
Amina.
When you read there, don't read, just say amen.
Ukifika kule usisome, sema tu amina.
You know, when the preacher say, "Open this book,"
Unajua wakati mhubiri anaposema fungua kitabu hiki,
people begin to get the appetite of reading.
Watu wanaanza kupata hamu ya kusoma sasa.
But the appetite wasn't there for the past 5 days.
Na siku 5 ambazo zimepita ama 6 ambazo zimepita hajakuwa na hamu hata ya kusoma.
Yeah. Praise God.
Sifu Mungu.
But as soon as the preacher says, "Now we are reading,"
Lakini wakati ule tu mradi mhubiri anaposema sasa na tufungue,
then all the appetite that you have ever had for the word of God comes.
Basi ile hamu yote ambayo umewahi kuwa nayo kwa ajili ya neno la Mungu inakushukia hapo.
So I thank God for the word of God today.
Nashukuru Mungu kwa neno la Mungu siku ya leo.
We are going to have a good time.
Tutakuwa na wakati nzuri.
I want you to say, "I'm going to have a good time."
Na kuhitaji useme kwamba nitaenda kuwa na wakati nzuri sana.
You can't say that without smiling.
Hauwezi sema hivyo bila kutabasamu.
That won't be
Hiyo haitakuwa sawa, utakuwa unadanganya hapo.
Good times are my times to smile. Huh?
Nyakati nzuri ni nyakati za ambazo zinaambatana na kutabasamu.
Say, "I'm going to have a good time."
Sema nitakuwa na wakati nzuri.
Yeah. Praise God.
Sifuni Mungu.
Good time with Jesus.
Wakati nzuri na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Church time is good time. Church, good, good time. It's a good time.
Wakati wa kanisa ni wakati nzuri.
There is no bad time in church.
Hakuna wakati mbaya kanisani,
Unless you are bad.
ila tu wewe ndiye mbaya.
But if you are a child of God,
Lakini kama wewe ni mwana wa Mungu, kila wakati utakuwa na wakati nzuri.
you will always have a good time. Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Verse 12 says,
Mstari wa 12 nasema kwamba
"Beloved, think it not strange concerning the fiery trials which is to try you, as though some strange thing happened unto you."
wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unapowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Amen.
Amina.
People think when they go through some trials,
Watu hudhani kwamba wanapopitia majaribu
They think something strange has happened to them.
Wanadhania kwamba kuna ama ni jambo kigeni imewapata.
Napitia vitu zingine.
Wow, whatever I'm going through. Ajabu sana.
I don't know if anybody else has ever gone through.
Sijui kama kuna mtu awaye yote amepitia haya.
That is you now.
Huyo ni wewe sasa.
You even tell God, why me?
Hata unamwambia, unamuuliza Mungu, mbona mimi?
But God is saying, don't think it is strange.
Lakini Mungu anakuambia kwamba usidhani kwamba ni jambo la ajabu ama kigeni.
What is strange is your thoughts.
Yaliyo mageni na ya ajabu tu ni mawazo yako.
I hope I have answered you already.
Natumai kwamba tayari nishawajibu.
If you got your answer, just right there, say thank you, Jesus.
Kama umepata jibu lako, andika hapo tu ukasema na asante Yesu.
That one enough, it's enough to make all the threats and the imaginations down.
Hiyo Hiyo inatosha tu kuyeyusha na kushusha mawazo yote chini na hofu zote chini na vitisho vyote na yale mawazo ya kigeni.
And the strange imaginations. Why me?
Mbona mimi?
It's like everybody else is living a good life.
Ni kama kila mtu ama watu wengine wote wanaishi maisha mazuri sana,
But as for me, I have never had a good time.
lakini kwangu mimi sijawahi pata hata moja baada ya nyingine.
One after another. Nikifurahi tu kidogo, and then another one comes.
When I try to enjoy a little bit, another one comes, ingine inakuja.
Don't think it is strange.
Usiwaze ukadhani kwamba ni jambo kigeni.
What is strange is what the devil wants to put in your mind.
Kitu kigeni ni kile ambacho shetani anajaribu kuweka niani mwako.
But the Lord is saying, don't think it is strange.
Lakini Bwana anasema kwamba hata ingawa ni moto, usidhani kwamba ni mambo ama ni kitu kigeni.
Even though they are fiery. Are you there?
Je, uko hapo?
Are you here?
Ama uko hapa?
Amen.
Amina.
Don't think it is strange.
Usidhani kwamba ni kitu kigeni.
Listen how the verse is written.
Hebu na usikize vyema vile andiko hili limeandikwa.
Beloved, think it not strange concerning the fiery trials which is to try you,
Wapenzi, msidhani kwamba ni ajabu ule msiba ulio kati yenu.
as though some strange thing happened unto you.
Nasema unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Hey, praise God.
Hey, sifu Mungu.
Don't think it is strange.
Anasema kwamba usidhani kwamba ni kitu kigeni.
So, praise God.
We together.
Verse 13.
Sifuni Mungu. 13.
I hope you have not read ahead of me.
Natumai kwamba hujasoma mbele yangu.
Praise God.
Sifu Mungu.
But so don't think it is strange, but you are being given something to do instead.
Inasema kwamba unapewa masharti hapa kwamba usidhani kwamba ni kitu kigeni, lakini
There is a way to read the scriptures
kuna jinsi ya kusoma maandiko ili uweze ukapata ule ujumbe.
so that you get the message. The word of God is saying, don't think it is strange, but
Neno la Mungu linasema kwamba usidhani kwamba ni kitu kigeni, lakini lakini ufanye nini?
But do what? But rejoice.
Lakini okay.
Continue. But rejoice in as much as you are partakers of Christ's sufferings, that when his glory shall be revealed, you may be glad also with exceeding joy.
Nasema kwamba lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise the living God.
Sifuni Mungu aliye hai.
So don't think it is strange to go through fiery trials,
Basi usidhani kwamba ni kitu kigeni kupitia majaribu moto,
because you will certainly go through some trials.
maana hata hivyo ni lazima utapitia tu wakati mwingine.
There are times to be tried.
Kuna nyakati za kujaribiwa.
Amen.
Amina.
And when that time comes,
Na wakati huo ukifika,
it's not time to think this is strange.
sio wakati wa kudhani kwamba haya sasa ni mambo mageni.
So this is speaking to those who have already gone through and those who are yet to go through.
Basi hii inawanenea wale ambao tayari wameshapitia na wale ambao bado hawajapitia.
Amen.
Amina.
To those who have gone through, that wasn't strange.
Kwa wale ambao wamepitia tayari, hiyo haikuwa ya kigeni.
For those who are yet to go through something,
Kwa wale ambao wako ama wamekaribia kupitia kitu, haitakuwa geni.
it will not be strange. You will be more, you will go through in a better way.
Utapitia kwa njia bora zaidi.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But you need to rejoice instead
Lakini badala ya hiyo unafaa kufurahia
that you are partaking the sufferings of Christ.
kwamba unashiriki mateso ya Kristo.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise the living God.
Sifu Mungu aliye hai,
That when His glory shall be revealed,
kwamba utukufu wake utakapofunuliwa
you may also be clad with exceeding joy.
mupate pia kufurahi kwa shangwe.
There's something that is ahead.
Kuna kitu kilicho mbele kule, furaha ya shangwe.
Exceeding joy. Praise God.
Sifuni Mungu.
Let's continue a little bit.
Tuendelee kidogo.
If you be reproached for the name of Christ, happy are you, for the Spirit of glory and of God rested upon you. On their part is evil spoken of, but on your part is glorified.
Nasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu
15, right? 14. Yeah, 14. Yeah, ushamaliza.
Very short.
Amefupisha sana.
Amefupisha sana. Should have gotten my hits.
Swahili, the Bible, Swahili and has a lot of issue.
Biblia ya Kiswahili inafupisha maneno mengi sana.
Yeah. You don't get the whole
Hauwezi ukapata ujumbe wote.
message. Amen.
Amina.
Verse 15 says, "But let none of you suffer as a murderer,
15 inasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji
or as a thief, or as an evildoer,
au mwivi au mtenda mabaya
or as a busybody in other men's matters."
au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Somebody give glory to God. So if you are to suffer,
Mtu amtukuze Mungu. Basi
if you are to suffer,
ikiwa utapitia ama kuteseka, basi
suffer partaking the sufferings of Christ.
mateso yako na iwe mateso ya kushiriki Kristo.
The sufferings of Christ.
Mateso ya Kristo.
Let it not be that you are suffering because you are a thief,
Isiwe kwamba eti unateseka maana wewe ni mwizi ama wewe ni mtenda mabaya
or you are an evildoer, or a murderer, or a busybody.
ama muuaji ama mtu anayejishughulisha na mambo ya watu wengine.
That's another problem. When you begin to involve yourself in other men's matters,
Hiyo ni shida nyingine pia, ukianza kujishughulisha na mambo ya watu wengine.
unaanza kuangalia Glorious na microscope ile Betty anatumia huko kwa hospitali.
You begin looking at Glorious and magnifying.
You are looking for pathogens.
Unatafuta yale madoadoa ama uchafu hapo.
Then things begin to be, then you will suffer as a busybody.
Basi hapo utateseka kama mtu anayejishughulikisha na mambo ya watu wengine.
So you are being told where not to suffer and where to accept the suffering.
Hapo unaelezwa mahali pa kuteseka na mahali ambapo unafaa kukataa mateso.
You need to accept the sufferings on behalf of Christ or partake.
Unafaa kuyakubali mateso kwa niaba ya Kristo ukishiriki Kristo.
But you should not also suffer as an evildoer or as a sinner.
Lakini haufai kuteseka kama mwenye dhambi ama mtenda maovu mabaya.
Hallelujah.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise the living God.
Sifu Mungu aliye hai.
Yet, if any man suffer as a Christian,
Lakini ikiwa kwa sababu ni
16, okay. Yet, if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify. You need to glorify God
basi unafaa kumtukuza Mungu
in that suffering.
katika mateso hayo.
It is not, sufferings are not coming to destroy you, Festus,
Mateso hayaji kukuangamiza ndugu Festus,
but they are coming to make you better.
lakini yanakuja kukufanya uwe bora zaidi.
Depending on how they found you.
Basi inategemea jinsi inavyokupata.
If they find you and you are complaining and saying, "Oh, this looks like they are very strange.
Ikikupata ukiwa katika ile hali unanungunika ukasema hii ni kama ni geni, sijawahi ona ndugu amepitia kama haya,
I have never had a brother go through such things. I have never had a sister go through such things.
sijawahi sikia dada amepitia mambo kama haya, mbona mimi Bwana,
Why me, Lord? Why am I going through this?
mbona nayapitia haya?
Kwani mimi sijaokoka?
Does it mean that I'm not saved?
I pay tithe.
Nalipa fungu la kumi, naenda kanisani, nafanya yote,
I go to church. I do everything. Where have I gone wrong?"
ni wapi nimekosea?
Thinking those are strange thoughts.
Haya ni mawazo geni.
You are being told, don't think it is a strange thing.
Basi unaambiwa hapo kwamba usidhani kwamba ni kitu kigeni.
I feel that settles the heart, right?
Nahisi ama nadhani kwamba hiyo inatuliza moyo,
And you feel,
unasikia imekutuliza.
yeah, unatulizwa, unaambiwa, hey,
Wacha kurukaruka, tulia.
tulia, praise God.
Settle.
All is well. In other words, he say, all is well.
Kwa maneno mengine inasema kwamba yote ni sawa, hata unapopitia haya yote ni sawa,
Even with that, all is well. I'm with you. You need to read Isaiah 43.
niko nawe. Unafaa kusoma Isaya 43,
You will get many of the answers.
utapata majibu mengi pale.
Jesus
Yesu
is the Son of God, right?
ndiye mwana wa Mungu, sawa?
The Son of God.
Mwana wa Mungu.
And many people think
Na watu wengi wanadhani
that Jesus
kwamba Yesu
was born and he was given a very smooth road,
alizaliwa na akapewa njia mororo, maisha mororo sana,
a smooth life, without any problem, because he's the Son of God.
bila shida yoyote, maana yeye ni mwana wa Mungu.
To many, that is how Jesus is.
Kwa wengi hivyo ndivyo wanavyomuona Yesu,
That when you receive Jesus,
kwamba unapompokea Yesu
then life should be very smooth.
basi maisha yanafaa kuwa mororo sana.
Hata hakuna homa.
There's no,
Because I have received Jesus.
you don't even cough because you maana umempokea Yesu.
Nobody should talk against you.
Hakuna mtu yeyote ambaye anafaa kunena mabaya kukuhusu.
Because si nimepokea Yesu.
Because see, I have received Jesus.
I should not even, hata nikitembea barabarani,
Hata napo even when I walk on the way,
haifai nigonge jiwe.
I'm not supposed to stumble on a rock because
Kwa sababu nishapokea Yesu.
I have received Jesus.
Shida iko wapi?
What is the problem?
So you should be, yani, inafaa ikuwe smooth.
So you think it should be a smooth road.
That's what people think about Jesus. That's why
Hivyo ndivyo watu wanavyowaza kumuhusu Yesu.
people believe in rapture,
Ndio maana watu huwaza ama wanaamini kuhusu unyakuzi
so that you don't go through the tribulation
ili eti wasipitie taabu na dhiki
which the church will go through.
ambayo kanisa itapitia.
Amen.
Amina.
Which the scripture says in Matthew 24,
Ambayo maandiko inasema hivi katika Mathayo 24,
that if those days are not shortened,
kama inasema kwamba kama siku hizo hazingefupishwa,
even the very elect
Hata wateule wenyewe ambao ni sisi hawataweza kupitia ama kufikia upande ule mwingine.
which is us, may not really make it. So how bad are those days?
Basi nyakati hizo ni mbaya kiasi gani?
You can see it must be really bad.
Unaona ni mbaya kweli sana.
Amen.
Amina.
But the religion
Lakini dini
is telling them that God will somehow make sure you don't go through these things.
inawaambia watu kwamba Mungu, kuna vile Mungu atawaepusha
Yeah. God will come and take the church,
mkahepe maneno. Mungu atakuja kunyakua kanisa, mtahepa hizo mambo
take it to the clouds, and then destroy the rest,
na kuwachukua juu kwenye mawingu na kuangamiza wengine,
so that they don't feel any pain.
ili wasihisi uchungu wowote,
They don't suffer.
wasiteseke.
That's what is in the mind of people.
Hiyo ndiyo kilicho katika mawazo ya watu.
In the book of Hebrews, I want to show you something.
Nataka nionyesheni kitu katika Waebrania.
In Hebrews chapter 5, Paul the apostle spake and said,
Katika Waebrania sura ya 5, Paulo mtume wa Mungu akanena na akasema,
he said, Jesus learned to be obedient
Yesu alijifunza kuwa mtiifu
through the things that he suffered.
kupitia mambo yale ambayo aliteseka.
Oh, Jesus suffered.
Kumbe Yesu aliteseka.
Yes.
Ndio.
And through that, leave alone the sufferings that you see in the cross.
Achana hata na yale mateso ambayo unaona kwa msalaba.
We don't know how he suffered when he was a youth.
Hatujui jinsi alivyoteseka akiwa kijana.
How many know the sufferings of Jesus when he was a youth?
Wangapi wanafahamu mateso ya Yesu?
How many have read?
Wangapi wamesoma kuhusu mateso ya Yesu akiwa kijana?
What about when he was a child? We know a few when he was a child. Before he was born already he was suffering.
Tunajua mambo kidogo akiwa mtoto, kabla hata hajakuwa kule akiwa mtoto, kabla azaliwa alikuwa anateseka.
Kabla azaliwe. The parents had to flee
Wazazi iliwabidi watoroke kuelekea kule Misri kumficha
to Egypt to hide for some time.
kwa muda fulani.
But we are not told now after several other years here between, maybe we see him at 12, he was in the,
Lakini hatujaambiwa miaka hayo mingine yote.
we see him at 12, he was in the synagogue.
Kufikia hapo miaka 12 hivi tunamwona akiwa sinagogi.
What about when he was 20?
Je, na wakati alipokuwa katika miaka 20?
What about when he was in your age?
Je, na wakati alipokuwa katika miaka yako,
What was going on?
ni nini kilichokuwa kikiendelea?
I know he knew, you say, he's the Son of God.
Najua kwamba kwako unamjua, unamfahamu kwamba alikuwa mwana wa Mungu.
So there was no problem.
Basi hakuwa na shida yoyote.
Hakuwa na shida kama hii yangu. Unajua yeye he was Jesus.
He didn't have problems like these ones. With yeye alikuwa Yesu.
Are you following?
Je, unafuata?
Did he have some problems? You know, sometimes he had even a problem of paying the tax.
Unajua wakati mwingine pia hata alikuwa na shida ya kulipa ushuru.
He had the problem with KRA.
Alikuwa na shida na KRA.
And he told Peter now, KRA wamekuja now,
Akaambia Petro, sasa KRA wamekuja, sasa teremka kule.
go down and take the fish.
Teremka kule mtoni ukachukua samaki.
And also Peter had a problem. He said, pay for mine and yours.
Na Petro pia alikuwa na shida, akamwambia lipa yako na ulipe yangu pia.
It's not expounded how much that problem was.
Haijafafanuliwa vizuri jinsi hiyo shida ilikuwa.
He also had a problem with the government.
Alikuwa na shida pia na serikali.
Amen.
Amina.
Somebody give glory to God.
Mtu nampe Mungu utukufu.
He suffered.
Aliteseka,
And through the sufferings that he went through,
na kupitia mateso ambayo alipitia
he learned to be obedient.
akajifunza kuwa mtiifu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You can read.